Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.
Uhali gani mwanamichezo mwenzangu, lakini pia mfuatiliaji wa Kismaty TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia, lakini pia asante kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe, lakini kwa wewe ambaye bado hujafanya hivyo, muda ndio huu hapa, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata notification pale tu tunapokuwa tumeweka vitu vipya. Katika michezo kwa siku ya leo tunakwenda kuangalia zile trend za kimichezo kwa siku ya leo kwenye upande wa mitandao ya kijamii, tukianza na upande wa Instagram. Lakini ikumbukwe tu kwamba ni mechi iliyochezwa jana ya kombe la shirikisho la Azam. Ni mechi iliyochezwa jana ya Simba na Yanga na imeibua hisia tofauti baada ya Yanga kuchezea kichapo cha bao 4-1. Lakini tutakwenda kuangalia yale watu mbalimbali waliyosema kupitia mitandao ya kijamii, ambapo tutakwenda kuangalia zaidi katika mtandao wa Instagram, na tutakwenda kuanza na wale watu ambao ni wasemaji wa timu mbalimbali, lakini pia peji za timu mbalimbali, lakini pia tukiangalia ni nini ambacho TFF wamekisema kuhusiana na mechi iliyochezwa jana, au ni kipi walichoandika kuhusiana na mechi iliyochezwa jana. Na kumbuka tu kwamba tutakwenda kupitia kila peji, tutapitia baadhi ya posti mbili ambazo wameziweka baada ya mechi ya jana ya Yanga na Simba, na tutakwenda kuanza na Manara. Katika ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno haya baada ya mechi yao na Yanga. Posti ya kwanza kabisa baada ya mechi kuisha, Manara aliposti na kusema hivi: Alhamdulillahi, nimeandika we, nimefuta, nimeandika we, nimefuta, lakini wiki hii mtajuta kunijua. Hiyo ilikuwa ni posti ya kwanza ya Haji Manara baada ya mchezo wa Yanga na Simba, na aliambatanisha na picha ambayo iko na matokeo mazima ya mechi ya jana. Lakini posti yake ya pili aliweka interview yake ya nyuma kidogo alifanya na kituo kimoja cha television kuandikia maneno haya yafuatayo: Mazuzu wa utopolo hawakunielewa maskini, basi kama zote dada dada deki. Hiyo ilikuwa ni posti ya pili baada ya mechi ya Simba na Yanga aliyoposti Haji Manara. Lakini posti ya tatu aliyoposti Manara na kuandikia maneno haya: Mheshimiwa Rais wangu, nadhani unakumbuka vema ile ahadi yetu ya kukupa ushindi wa kishindo kama walioupata marais waliokutangulia. Huu ushindi sio wetu, ni wako. Hii ni zawadi kwako na sisi ndiyo standard gauge yenyewe. Kiufupi, hiyo Standard Gauge maana yake ni Simba. Ushindi wa jana ni levo ya uchumi wa kipato cha kati. Mheshimiwa Rais, turuhusu tukuletee zawadi yako, wewe ni mwamba kama ilivyo Simba uwanjani. Hiyo ni posti pia ya Haji Manara ambayo ndiyo posti ya tatu ya Haji Manara baada ya mechi yao na Yanga. Lakini tukija kwa upande mwingine tunakwenda kuangalia posti za msemaji wa upande wa pili ama watani wa jadi, huyu ni anaitwa Antonio Nugaz. Katika peji yake sasa tutakwenda kuangalia post alizoweka baada ya mechi yao na Simba na kutandikwa bao 4-1. Antonio Nugaz kwenye peji yake ya Instagram ameandika maneno yafuatayo. Katika posti ya kwanza na Antonio Nugaz baada ya mechi ameposti posti mbili tu katika ukurasa wake wa Instagram. Na posti ya kwanza ameandika maneno yafuatayo: Alhamdulillah football, alhamdulillah football. Hongera kwa watani wetu, leo mumetuweza, acha tujipange na msimu ujao. Hayo ni maneno pia aliyoandika Antonio Nugaz. Na katika posti yake ya pili Antonio Nugaz ameandika kunja sura, kunjua moyo, kunja sura, kunjua moyo. Na Antonio Nugaz ameposti posti mbili tu. Lakini pia mtu mwingine ambaye tutakwenda kumwangalia, huyu bwana anaitwa Hassan Bumbuli, ni msemaji wa pili wa timu ya Yanga. Hassan Bumbuli katika ukurasa wake wa Instagram kwa kweli ameweza kukua kimya kabisa. Hassan Bumbuli hajaposti kitu kabisa katika ukurasa wake wa Instagram kuanzia mechi ilivyoisha, lakini kabla ya mechi aliposti picha moja na kuandika maneno haya: Dar es Salaam Tanzania, wao dhidi ya sisi wananchi, Mungu ibariki Yanga SC, Mungu ibariki mchezo wa leo. Hiyo ilikuwa ni posti kabla ya mchezo wa Yanga na Simba. Hivyo Hassan Bumbuli hajaweka kitu kingine chochote baada ya mechi. Na tunakwenda kuangalia pia katika ukurasa wa Instagram wa timu ya Yanga FC wameandika nini baada ya mchezo wao na Simba na kutandikwa mabao 4-1. Yanga FC.
Na hawakuweka maneno mengine mengi wala hawakuongeza maneno wala kuongea chochote, wameandika tu hivyo, na kuanzia hapo hawajaposti kitu kingine chochote. Na pia katika ukurasa wa Instagram wa Simba, ngoja tuangalie nini walichokisema Simba baada ya matokeo ya jana. Katika ukurasa wao wa Instagram Simba wameposti takriban posti kama mbili nadhani. Tumewabutua Yanga baada ya mchezo kwa kuwashinda bao 4-1. Simba kifua mbele wakaandika posti hii wakisema tumewabutua Yanga ASFC da W nguvu moja. Hiyo ni posti ya kwanza kabisa baada ya mchezo wao dhidi ya Yanga. Lakini posti nyingine walioiposti Simba, walichokitaka wamekipata, Tanzania ni nguvu moja. Hizo ndizo posti za timu ya Simba baada ya mchezo wao na Yanga FC. Lakini tukimalizia sasa na ukurasa wa Instagram wa Tanzania Football Federation, hawa ni TFF, tuone nao wamesema nini baada ya matokeo ya jana ya Yanga na Simba. Aha. TFF wao wameposti video zikionyesha magoli yote ya Simba na Yanga, lakini pia TFF wametoa matokeo ya nusu fainali ya mchezo wa Simba na Yanga.